كما كان يقول Shaafi'y رحمه الله: إذا رأيتم قولي يخالف قول الرسول صلى الله عليه وسلم فاضربوا بقولي عرض الحائط. الله أكبر. Imam Shaafi'y asema ukiona kauli yangu ya khalifu hadithi ya Mtume sallam, ya khalifu maneno ya Mtume sallam, yale yangu yatupe, fuata ya Mtume sallam. Kaifa bi aqwali ahli albid'a, ikiwa huyu na Imam Shaafi'y imam min a'immati ahli sunna, كيف watu wa bid'a الآن يرحبون بأقوال أهل البدع، موالد، خرافات، قبورية، بناء على القبور، شركيات، بدع سياسية، ديمقراطية، ضلالات عقائدية ومنهجية وسياسية، وحدة أديان، حرية أديان، مساواة الأديان، أخوة أهل الأديان، اسمه أخوة، وتائهين بالشباب، وكثير منهم يتبع أي ناعق وينفخ فيه ويكبره ويعظمه ويزين الشيطان لهم هذا. Hivi sasa wakaribisha aqwal za watu wa bid'a, mamaulidi hayo, khurafat, kuabudu makaburi, kujenga juu ya makaburi, mambo ya shirki, bid'a katika siasa, mambo ya demokrasia, demokrasia wayafuata, upotofu katika itikadi, katika manhaj, katika siasa, umoja wa dini, uhuru wa dini, usawa wa dini. Dini zote ni sawa, za upotofu na dini ya sawa zote sawa. Msiseme kuwa Uislamu ndio dini ya pekee. Ikiwa huwa atafuata Uyahudi ni sawa, atafuata Unasara ni sawa, sio? Undugu katika hizi dini zote wataka kuunganisha watu, ndugu yetu katika imani, na mtu ni kafir, Yahudi au Nasrani. Wakawafanya vijana wamechanganyikiwa. Wengi katika vijana utawapata kila anayepiga ukelele wao wamfuata, kisha wajua namna ya kumpamba yule mtu akamfanya aonekane mkubwa. Nyi hamjachunguza kitu. Mtu wa bid'a hata akiwa jahil vipi, anavyochukuliwa katika mujtamaa ni kuwa huyu ni msomi mkubwa. Na mtu wa sunna inshallah ndevu zake zote ziwe nyeupe, kichwa chake chote kiwe keupe kwa mvi katika ilmu na kusomesha, lakini wallahi hata siku moja hataitwa yule sasa amefikia daraja kubwa sana. Wala utaona Sheikh Rabi' katika umri wake miaka 80 na watu wakaribia miaka 90, lakini anavozungumzwa na watu wa bid'a ni kama mtu mdogo sana tu, kijana tu mtaani mtaani huku, kama nilivyowatajia matata matata tu, yenda huku na huku, kwa sababu warudi watu wa bid'a. Asema Sheikh Rabi': قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia ahlul kitab wasifanye ghuluu katika dini yao, katupa mipaka. Alghuluu huwa alladhi yahliku an-nas wa yuqi'uhum fil bid'ah. Hii ghuluu ndiyo inaoangamiza watu na kuwatumbukiza katika bid'a. Kaifa tuqbalu albid'a? Vipi bid'a itakubalika? Kwa nini ahli sunna wazungumzwe vibaya? Kwani waamrisha nini nyinyi? Wawaamrisha nyinyi kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha upotofu na bid'a. Hawaamrishi shari. Hawakuambia nyinyi nendeni mkaibe, nendeni mkaue, nendeni mkazini, waliyadhu billah wallah. Wawaambia nyinyi hii njia ni ya upotofu, hii ni ya haki, fuateni. Qala Allahu, qala rasuluhu. Na mshaambiwa mara ngapi kuwa tuthibitishieni kuwa manhaju salaf ina batil moja peke yake kwa dalili. Mpaka leo hatujasikia hata mmoja wakizungumza zungumza pembeni, unajua wale wakufurisha watu wale, njoo hapa mbele yetu useme, kisha uthibitishe. Thibitisha maneno unayozungumza kwa dalili kuwa nyinyi mmesema hivi katika Bukhari kwa hivi, kama vile Mashia. Mkae kama Mashia, Bukhari kwa hivi, Si Ibn Kathiri. Kwa hiyo uongo mtupu, wala hamtapata, kwa sababu manhaju salaf maraji' zao ni Qur'an na sunna ya Mtume sallam ala fahmi salaf. Kipi utakipata cha makosa? Wallahi utatafuta hata yashiba alghurab, kunguru akitokwa na mvi ndio utapata, na hamei mvi yule, tafuta mpaka utakuwa kipofu wewe. Utafungua vitabu mpaka uwe kipofu upate kitu. Wewe wafungua